Tanzania tuna cha kujivunia. Tumejenga meli ya kwanza kubwa katika ukanda wa maziwa makuu hapa Mwanza, na meli imejengwa na Watanzania wenyewe kwa 100%. Waliokuwa wanatusimamia Wakorea walikuwa wachache sana, lakini Watanzania ndio waliojenga. Meneja mradi wa huu mradi alikuwa ni Mtanzania, lakini wafanyakazi wote, wataalamu wote ni Watanzania, na hata kuendesha hii meli sasa hivi wanaoendesha wote ni Watanzania. Hakuna Mkorea ambaye anaendesha hii. Chief engineer, captain na crew nzima ni Watanzania. Kwa hiyo tumeweza kufanya kitu ambacho sehemu nyingi za dunia hakijaweza kufanya, especially nchi hizi za Afrika. Kwa hiyo tumefanya kitu kikubwa sana ambacho ni lazima tujivunie, pamoja na changamoto zote ambazo mradi umepitia. Watanzania ni lazima tujivunie kwamba ule mradi ambao ulianza na pleti moja ya mita 3 kwa 3, leo tumetoa hii mashine mnayoona huko ambayo ina takriban tani 3500. Kwa nini hii safari ni special? Kwa sababu kwa mara ya kwanza tutafika Bukoba. Hii meli haijafika Bukoba. Sasa kwa mara ya kwanza tutafika Bukoba. Na italala Bukoba. Alafu itageuza kesho. Jaribio ya nyuma hayo matatu yaliyofanyika yalikuwa yanafanyika distance fupi, lakini itaenda sasa distance ndefu mpaka kufika Bukoba, ili tuweze pia kuangalia uwekezaji kule, uweze nini berthing ya meli kwenye gati imekaa vipi.
Leo meli imeshafika 100% na ndio maana imeanza majaribio, na hili sio jaribio la kwanza. Hili ni jaribio la mara kadha wa kadha. Isipokuwa hili ni jaribio la kwanza ya ruti ndefu kwenda hadi Bukoba, ili wakajue kwamba meli ikiwa inaweka nanga pale Bukoba, je, mazingira ni wezeshi? Mazingira ni mazuri? Lakini kwa maana ya utaalamu na kwa maana ya requirement, ni lazima pia wataalamu wa TASAC waweze kutoa certificate kwamba sasa meli hii inaweza kufanya kazi zake na rasmi sasa ikabidhiwe serikalini. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha hadi hizo bilioni 120 kutoka bilioni 36 ambazo yeye alizikuta. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa kazi na utu. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Mwanza, wananchi wa kanda ya Ziwa, ujenzi wa meli hii na kuanza kazi kwa meli hii ni mkombozi mkubwa sana. Nakumbuka kipindi fulani hapa tulikuwa na ajali kubwa sana ya boti. Boti imechanganya mizigo na hiyo wanahabari mlikuwepo. Tukaenda kufanya uokozi pale, watu kadhaa walifariki. Moja kati ya kilio cha wananchi ilikuwa ni kuwa na meli nzuri za kisasa ndani ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo wale waliokuwa wanaenda Gosba, wanaoenda wapi, sasa mkombozi ni hii meli. Kwa hiyo sasa unaweza ukatoka Mwanza kwa meli hii ya serikali ya MV Mwanza, lakini unaweza ukaenda Uganda kwa meli ya MV Mkungu. Hiyo yote ni kuboresha sekta ya huduma ndani ya Ziwa Victoria. Lakini serikali kwa kuwa inafahamu imewekeza zaidi ndani ya Ziwa Victoria, na 53% ya mkoa wa Mwanza ni Ziwa Victoria. Maana yake uchumi mkubwa na sekta ya usafirishaji ni muhimu, ndio maana serikali inawekeza. Kwa msingi huo pia serikali inajenga kituo kikubwa sana cha uokozi na upeanaji wa taarifa katika Ziwa Victoria. Nia kubwa ni kwamba wakati tunaendelea kuwekeza katika hivi vyombo, lakini swala la usalama pia limezingatiwa. Hata ikijitokeza ajali sasa hivi tutakuwa na kituo kikubwa cha uokozi hapa, almost bilioni kama 5 kinajengwa pale. Ili uchumi ukue, tunawekeza katika transportation kwa kuwa na meli kubwa za kisasa kama hivi, ili uhakika wa usafiri. Kwa hiyo ukipanda vyombo visivyo na usalama, ni wewe mwenyewe tu umefanya nini? Umependa. Kwa sababu hata nauli zake za serikali zitakuwa affordable. Kwa hiyo haya yote yanafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi makini wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunayafanya yote, tunajenga meli, tunajenga bandari, kwa sababu tunajua kwamba meli ikikamilika ni lazima kuwe na parking ya meli. Kitaalamu mnaita gati. Kwa hiyo hakuna tatizo juu ya hilo.
Ujenzi wa bandari unaendelea.
Kwa dhati tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Wote tumepata taarifa za mradi huu kwamba wakati anaingia madarakani mradi huu ulikuwa 30% na zilikuwa zimeshalipwa karibu bilioni 36. Utaangalia kipindi chake ameweka fedha kiasi gani. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye mradi mkubwa huu wa ujenzi wa hii meli ya MV New Mwanza. Ndugu zangu waandishi wa habari, sote tunatambua Mwanza, jiji la Mwanza ndo kitovu cha majiji ya ukanda wa Ziwa Victoria. Mwanza ndo mji mkuu ambao uko karibu na miji ya Kigali, Bujumbura, Kisumu, Uganda. Kwa hivyo ili mji uwe mkubwa tunategemea miundombinu. Kwa hiyo kutokana na umaliziaji wa meli hii na miradi mingine ambayo imeendelea kukamilika kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu, tunaona kabisa sasa jiji letu la Mwanza linaenda kukua kibiashara, kiutalii